Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye Operation Komboa Mapenzi ya Watu, Operation Komboa Ndoa za Watu, Operation Komboa Mahusiano ya Watu, Operation Rudisha Ex Aliopotea Kirahisi Sana, Operation Pata Mchumba Kirahisi Sana. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mchumba hasomeshwi, mchumba hapewi pesa. Kisa hichi hapa. Kuna siri tatu hizi, ukizijua basi nakupa uhakika hautompa tena mchumba pesa wala hautomsomesha mchumba wako, bali ukishamweka kwenye ndoa ndo ana haki ya kupata hizo huduma. Kwa nini usimsomeshe mchumba? Kwa nini usimpe pesa mchumba wako? Kwanza, ukimsomesha au kumpa pesa zaidi, atakuona zuzu na atakuanza kukudharau. Nataka nikwambie kwamba yule unayetoa pesa yako kwa ajili ya kumsomesha mpenzi, unapoteza muda, unapoteza nguvu, unapoteza pesa yako. 99% baada ya utafiti nimekuja nikagundua kwamba watu wengi waliowasomesha wachumba wao wamekuja kuambulia makapi, kusononeka na mpaka leo wanajuta maisha yao yote. Nataka nikwambie kwamba unapomsomesha mpenzi wako, ina maana unamjengea mindset ya kukuona ni mtu ambaye hauko vizuri kiakili. Ataanza kudharau, hata kama muda mwingine anapokea ile pesa na kushukuru, lakini akiwa peke yake, akiwa na wenzake, wanaanza kukujadili vibaya na kukusema kwamba wewe ni mtu ambaye hujielewi, ni mtu ambaye. Kumbuka, jukumu la kumsomesha mtu ni jukumu la wazazi, sio la kwako mchumba. Unao uwezo wa kumwendeleza pale mkishaingia kwenye ndoa, kwa sababu mnalenga, mnapanga kwa ajili ya kuboresha ndoa yenu. Lakini kwenye uchumba bado ni probability. Ana uwezo wa kumpata mwingine ambaye akacheza mahesabu, ana mahaba zaidi yako, akamshawishi zaidi yako. Kwa hiyo acha kupoteza pesa yako, kupoteza muda wako, kupoteza nguvu yako kumsomesha au kumpa pesa mchumba wako. Lakini cha pili, unapokuwa ukimpa pesa na kumhudumia pesa nyingi na kumsomesha mchumba wako, basi ukimhudumia zaidi anahamisha yale mapenzi ya dhati na anayafanya maslahi, anatengeneza nafasi ya kuwa kwako kimaslahi. Siku ukiacha kumpa pesa au ukiacha kusomesha, ya maana atakukimbia, atakuona ni kama adui. Nataka nikwambie kwamba unapoanzisha uchumba na mtu, usitangulize pesa, usijitangulize maslahi, usitangulize kumtengenezea mazingira. Oh, nitakusomesha, oh, nitakupa pesa, oh, nitakuhudumia, oh, nitawasaidia ndugu zako, nitawasaidia wazazi wako. Ukitangaza hivyo, nataka nikwambie hautopendwa, bali itapendwa pochi. Hautopendwa wewe, bali itapendwa pesa yako. Hautopendwa wewe, bali itapendwa huduma unayompa. Siku ukisitisha tu, jua umeshamkoroga na atakuacha na atakutukana na atakudharau, na hata kama ulikuwa umeshafanya atapuuza na ataona ni kama hujafanya kitu chochote. Acha hiyo tabia ili uwe salama maisha yako yote. Lakini cha tatu, akikosa alichokuwa anapewa ataanza kukosa, atahisi kama anakosa haki yake ya msingi. Nataka nikwambie kwamba mwanadamu ana kasumba ya mazoea. Unapomfanyia kitu huwa anatengeneza mindset ya kukipokea kila wakati. Inapotokea ukasitisha tu, hata kama ulikuwa unampa bure, atahisi kama wewe umekuja kwenye maisha yake kumharibia maisha. Atakuona ni kama mtu katili, mtu mbaya, mtu mbadi. Nataka nikwambie kwamba tabia hujenga mazoea. Acha hiyo tabia, usimtengenezee mchumba wako mapema kabisa ya kumpa pesa au ya kumsomesha. Hiyo itakuja iharibu yale mahusiano na hautompata yule, kwa sababu siku ukizingua tu kidogo, na maana hata yale mambo mazuri uliyoyafanya atayaona kama takataka. Nataka nikwambie kwamba kosa moja linaweza kufuta mema hata zaidi ya 1000. Gundua hicho, tafakari mapema, chukua hatua mapema ili usije ukampoteza huyo mchumba. Asante sana, see you on the next lesson.